Patrick, stori yako nikisikia ndugu yangu, we. Hebu tuanze, wewe na mke wako mulipatana wapi? Ilikuwaje mpaka mkaja mkaamua sasa hizi mimi nataka kufanya ndoa na wewe alafu nikuoe? Mlipatana wapi na mwaka gani?
Tulipatana kwanza, kwa majina ni Patrick Musila Muia. Kwanza nashukuru Mungu kufika mahali hapa katika Radio Maisha na natoka Machakos.
Naam.
Tulipatana katika shule ilikuwa inaitwa Darubini Academy huko upande wa Ndonyo Sabuk. Tulikuwa tunasomesha, nilimaliza shule alafu nikawa siko trained na nilikuwa napenda kufunza sana. Nikachukuliwa pale, kwa hivyo tulijuania pale, nikampata pale akifunza na nikaona ananifaa na Mungu akanibariki na yeye 004 kwa ndoa na nikampenda na nikamuoa.
Naam.
Yes.
Haikuchukua muda mrefu wewe kumwingiza box.
Ni kama mwaka mmoja tu. Mwaka mmoja tu nilijikaza kwa maana
1 year. Uko unavumilia tu, nakwambia kesho.
kesho tu tunapanga haya hapana pale na Mungu akatubariki.
Mistari yako kaka ilikuwa hafifu nini? Mwaka mmoja ni muda mrefu sana.
Jaribu kutulia, unajua lazima ningemuelewa kidogo.
Naam.
Ningemuelewa kidogo, alafu tukajuana, nikaona huyu ananifaa kupitia kwa maombi na pia nikamwangalia, naona ananifaa.
Wife material huyu.
Ni wife material, hakuwa na mambo mengi hata wa leo, ndiposa ninampenda hata iwe namna gani.
So ukaenda kanisani, panga harusi.
Kaenda kanisani, tukapanga harusi ya Pefa, katika kanisa ya Pefa, sehemu inaitwa Kathama.
Naam.
Alafu nikamuoa. After kumuoa 04 mwezi wa 4 tarehe 24.
Naam.
Sasa kukakaa kidogo, shida zikaanza.
Baada ya ndoa sema kwamba shida zikaanza. Hebu nieleze shida gani ilianza, ilikuwa ni shida gani, ilifanyika nini ama nini kilifanyika?
Kuna mimba ya kwanza iliingia na ilipoingia ikatoka, na tukataka kujua ni nini.
Miscarriage ile.
Miscarriage.
Naam.
Kwa maana alianza kufunja damu, alifunja sana, ile inaitwa monthly period, ili exceed more than 7 days.
Naam.
Kwa hivyo tukaenda kwa daktari, daktari akatuambia kuna uvimbe, kwa Kiingereza zile zinaitwa fibroids.
Naam.
Sasa hapo safari ndio ikaanza, lakini nikamwambia yote yanawezekana. Daktari akatuambia tuendelee kutafuta mtoto, ni kwa maana mahali zimefika zile fibroids. Unajua singejua kabla sijamuoa, na huenda yeye hakuenda katika kliniki akaangaliliwa, lakini daktari akasema ya kwamba mahali ziko mtoto anaweza patikana, iko 50-50, lakini kuzitoa hatatoa saa hiyo, kwanza tuendelee kutafuta mtoto.
Naam. Mtoto.
Tukaendelea, tukaendelea, tukaendelea. Mimba ya kwanza ndio ikatoka ile nimesema, ingine ikatoka.
Mimba ya pili.
Mimba ya pili ni kwa maana pale mtoto akiingia hawezi akalala vizuri,
Kwa sababu hizo fibroids zinamzuia. Naam.
ya maana kuna foreign bodies hizo. Lakini sasa tukaendelea tukang'ang'ana, tukaanza kukunywa madawa, akaanza kunywa dawa zile za Humble Clinic, akakunywa akakunywa akakunywa, miaka 3 imeisha, bado ananiambia namna gani, ninamwambia avumilie, tutapata mtoto, Mungu yupo.
Naam.
Maombi tulikuwa tunaomba kweli, maombi tunaomba, tunafanya kazi hiyo, hakuna mtoto
Yaani mnashughulika katika majukumu lakini mtoto atokezee.
mtoto atokezei.
Naam.
Lakini kule kufunja damu kwake kulikuwa kunaongezeka mwezi baada ya mwezi,
Hizo fibroids zinaongezeka.
zinaongezeka na naendelea kufura tumbo. 06 07 hakuna mtoto,
Lakini tumbo limefura.
tumbo tu inafura. Hata alikuwa ananiambia ukishika hapo chini, kwa hapa chini ya tumbo ungeweza kuisikia, ungeweza kusikia kama kitu kama mawe.
Chini ya tumbo hapa. Naam.
Basi tukaendelea, tulipoendelea hivyo 08 hakuna mtoto, 09 hakuna mtoto. Kafika 2014 ninakumbuka vizuri, tulipoenda kwa daktari Thika level 5, akatuambia lazima hizi sasa zitolewe. Nikamuuliza itawezekana itolewe na humbu ama nyumba ya mtoto ibaki? Daktari akaniambia Itakuwa 50-50.
Hatuwezi jua.
Hatuwezi jua.
Naam.
Yote nikaambia Mungu, yawezekana kwako. Mungu ni wewe ulinipatia mke na hukunipatia mke. Hakuna mahali tulisema eti lazima nitapata mtoto. Ni kwa maana mtoto ni zawadi kutoka kwa Mungu. Tukaendelea kuomba.
Naam.
Sasa ikasemekana aende theater. Alipoenda theater, ninakumbuka alikaa sana. Nikaambiwa sitaweza kumuona. Nitaweza kumuona. Aliingia kitu kama saa 10. Nikaambiwa nitamuona kesho saa 7.
Aliingia saa 10 jioni mpaka kesho saa 7.
Nikaambiwa nitamuona kesho.
Kuuliza kwa nini daktari?
Nikatulia, nikasema Mungu amsaidie atolewe vizuri, mimba ya mtoto ibaki na atoke akiwa mzima.
Naam. Naam.
Saa 7 nikarudi. Ninakumbuka nilimpata akiwa amelala.
Naam.
Nilimwangalia akamwaga machozi.
Yaani ulikuwa unaangalia na yeye.
Aliniangalia akamwaga machozi. Nikamuuliza ni kwa nini my sweetheart unalia? Akaniambia daktari amesema uchukue hiyo kitu iko hapo chini upeleke Aga Khan, ile branch iko Thika, ukapime ijulikane ni nini. Lakini kuna kitu kingine aliniambia. Aliniambia daktari amesema eti uoe.
Naam. Ai.
Sasa hapo nikasikia machozi ikataka kumwagika.
Bado yuko kwenye kitanda, amefanyiwa operation theater, lakini anakuuliza maneno hayo.
Niko kwa kitanda nikaambia Mungu nisaidie. Kuna kitu nilimwambia aache kushughulika mambo ya mtoto, wacha apone, kwa maana mtoto ni zawadi kutoka kwa Mungu.
Na huyu daktari anaambiaje mgonjwa kwamba ati uende uoe?
Bibi ndio aliniambia, aliambiwa hivyo kutoka wakati aliletwa sasa kwa ward.
Ward.
Sasa uoe. Nikamuuliza ni kwa nini. Ile kitu aliniambia nichukue kutoka chini ilikuwa ni kibuyu. Kibuyu iko na ile kitu ametolewa. Ilikuwa pale na maji.
Naam.
Nilichukua nikachukua motorbike. Lakini kuna lebo alikuwa imewekwa hapo. Lebo ilikuwa imeandikwa the fibroids plus uterus. So nikaambia Mungu, why am I taking? Kwa nini napeleka? Ikapimwa tayari na ninaona imeandikwa uterus na fibroids. Nikiwa kwa motorbike nakumbuka nilimwaga machozi. Lakini nikaambia Mungu anishikilie watu wasijue kama
Naam. Ili isitoke nje.
yani wasinione mvivu.
Naam.
Nikaenda nikapeleka, after 2 weeks the results zikatoka. Results zilipotoka, nakumbuka nilipa 5000 something.
Naam.
Ikasemekana ni womb plus uterus, na hata ikizidi sana hizo results hata ziko plus the cervix. Hapa nikasema Mungu nisaidie, lakini napenda mke wangu.
Naam.
Walipotoka hospitali nikamwambia asiwahi fikiria eti ndoa ni kupata mtoto.
Naam.
Ni ukweli katika kitabu cha in the book of Psalms 127 verse 3 inasema children are heritage of their heritage from the Lord. Ni zawadi ya tumbo ya mama.
Naam.
Kwa hivyo nikamuhimiza, nikamwambia nilikupenda bila mtoto, na bila mtoto si eti ya kwamba nitakuacha. So tu
Pengine Patrick, nikikuona saizi ukiongea machozi yanakulengalenga. That time ushapata results, alafu sasa unarudi hospitali kwa mke wako. Ulivyofika, najua ulilia kando tu ndio, yani ufika mbele ya mke wako asikuone kwamba uko weak. So did you cry aside before kuweza kumfikia mke wako?
Unajua mwanaume wakati mwingine machozi huwa inatoka ndani na inarudi na ndani.
Inarudi na ndani. Naam.
Najaribu kujizuia. Kulia kwangu huwa nalia sana wakati niko mbele za Mungu.
Naam.
Nikimuuliza ni kwa nini? Ni kwa nini haya yanatokea? Ni kwa nini ukanipa huu mzigo? Nakumbuka hata nikiuliza Mungu, am I the Job? Mimi ndiyo Job?
Naam.
Ukanipa hii. Lakini pia ninakumbuka maandiko ambayo mengine yanasema, whatever happens, there is a purpose. Ninaambia Mungu ni asante kwa vyovyote.
So mke wako alielezwa kila kitu kwamba sasa hatakuwa na uwezo wa kushika ujauzito.
Atakuwa nayo kwa maana unless now we believe in the Lord, miracle, miujiza sasa. Tangojea miujiza ile ambayo Mungu sasa lazima atende, na asipotenda atabaki akiwa Mungu.
So kuanzia hiyo time alipona akatoka hospitali.
Alipona kutoka hospitali. Hata nakumbuka siku nyingine kabla sijampeleka hospitali afanyiwe hiyo operation, kuna wakati ilikuwa inasemekana ukikunywa makonjo yako, mkonjo, unaweza pona.
Naam.
Nakumbuka my wife akikunywa.
Mkojo wake.
Yes. Na hapo nikajua wamama ni watu wanapenda kuwa na watoto.
Yaani kwa ufupi Patrick anaeleza kwamba mulikuwa mnajaribu kila mbinu ambao mnaambiwa bwana fanyeni hivi ili.
Kila mbinu, kila mbinu, ile mbinu ambayo sijaijaribu ni kwenda kwa mganga.
Naam. Hiyo ndio ulikataa.
Hiyo ndio nilikataa, kwa maana nimeokoka na Yesu ni Bwana.
Lakini hizi herbs, majani nini
Hizo herbs tumekunywa, hata ingine tulikuwa tunaendea huko Nairobi. Tulikuwa tunakuja hapa Nairobi kwa Mlongo, tunachukua kibuyu, tunaambiwa kunywa, mambo itakuwa sawa.
haikutendeka.
Haikutendeka. Pesa tumetumia, tumeuza, hata nakuta kwamba hauna hela. Ni kwa maana kila kitu kikitokea ni dawa.
When your wife told you kwamba nimeambiwa ninywe mkojo nitapona, ulimwambia nini Patrick?
Nilimwambia kama hiyo ndiyo imani naweza kunywa, lakini ilikuwa naumwa nikimuona akiamuka, kwa maana tulikuwa tunaamuka hata nikienda nyumbani kila wakati tunaomba asubuhi.
Naam.
Kwa hivyo tulikuwa tunashikana tunaomba, namwambia leo ni siku yako ya kuomba, kesho ni siku yangu.
So aliinywa mara ngapi? Alikuwa anaiweka kwenye kila siku
Alinywa kwa wiki mzima, kila siku makojo yake ya kwanza asubuhi.
asubuhi. Wow.
Kwa hivyo tumepitia mengi, tumepitia mengi. Kutoka hapo
Patrick, when you see your wife drinking urine, haumwambii kwamba wacha tuache saizi? Na nini ilistop? Mliambiwa ni wiki moja ama mliamua tu wenyewe mstop?
ilifika mahali sasa after wiki moja nikamwambia sasa tungoje Mungu, achana naye.
Achana nayo.
Kama hiyo wiki moja haijatoa, Mungu ako na sababu. Mungu ako na sababu. Kila wakati huwa anamuhimiza ya kwamba yote yametendeka kulingana na mapenzi ya Mungu.
Wow.
Kwa hivyo tumkubali, na tulikuja huku duniani tukiwa hatuna, na mbinguni tutaenda tukiwa vile tulikuja. Tutarudi bila, si eti ya kwamba wakati mtu anafa ati unakufa pamoja na yule mtoto.
So akapona kutoka hospitali mkarudi nyumbani.
Akapona, hiyo mambo ikaisha. Lakini nakumbuka 06 kuna kitu kalikuwa kameanza kugrow tena hapa kwa ofisi, hapa kwa left, kwa shafu upande wa ndani kadogo kakaendelea.
Wapi? Kwa shavu. Upande wa ndani ama upande wa nje? Naam.
Na hiyo wakati huo nilikuwa nang'ang'ana na fibroids. Tulikuwa tunaenda hospitali Kenyatta, tumeenda mahospitali nyingi, tunakunywa dawa.
Naam.
Kwa hivyo hii haikuwa jambo zito kwetu.
Mlikuwa mnaiacha tu.
Tunaikuwa tunaiacha,
Mnaipuuza vile.
tunaanza tunashughulikia fibroids.
Fibroids. Naam.
Lakini wacha nikwambie, after kutolewa fibroids ni kama kwamba hiyo kitu ndio ilipata nguvu tena ya kukua.
Naam. Yaani msharudi nyumbani.
Tusharudi nyumbani 2014, 2014 tukarudi nyumbani, akapona, lakini hii growth ikaendelea sana sana sana, ikaendelea, growth ikaendelea.
Naam. Mna angalau jaribu kuishi maisha sasa vizuri yani ile. Naam. Naam. Naam.
Sasa nikamwambia nayo hii tupeleke hospitali. Tukaenda hospitali tukaambiwa twende Kenyatta. Kenyatta nakumbuka Ilikuwa 2015 wakasema lazima waitoe juu, kwa maana ilikuwa imefura sana kiwango ya kwamba alikuwa anatembea akiwa amejifunika kichwa mpaka ile kitu inafunika pale, unakuta kwamba wakati anatembea ni kama Muislamu, haonekani, anajifunga kitambaa fulani.
Anajifunga.
Sasa Kenyatta tukaambiwa lazima hii itolewe, akatolewa akaenda theater. Nakumbuka alienda theater pia, alienda saa 2, lakini by saa 10 hakuwa ametoka huko ndani kwa theater. Nakumbuka nikiambia nurse, sasa lazima mniambie kama bibi yangu yupo ama hayupo, juu amekaa sana.
Patrick,
Hiyo ikani remind ile ya Thika.
kabla muende hospitali, hii growth mulikaa nao muda gani nyumbani mkiwa mnaiangalia?
Ilianza 06
2006
kakiwa kadogo, kauvimbe kadogo sana.
mpaka mwaka gani ndio kama muende hospitali?
Sasa tukaenda 2014 after kumaliza hii shida ingine.
Wow.
Sasa tukaendelea Kenyatta, unajua kuna ile program.
Yeah.
Kadi hata tulijaza, nakumbuka tumejaza nyingi sana.
Mkingoja time yenu ifike.
Tukiendelea clinic, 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 tunatumwa kwa ENT, ear, nose and throat, hiyo section.
Naam.
By the end of the day kaambiwa lazima atolewe. Hiyo theater alienda 2015 mwezi wa kitu kama wa 6 wa 7. Alipoenda pale saa 2. Saa 2 pale akakaa, saa 7 nikarudi, nikaambiwa bado ako theater. Saa 10 wakati wa kuona wagonjwa nikarudi, bado. Wakati huo niko peke yangu tu.
Wow.
Pigia brother yangu nikamwambia bibi yangu amelala hospitali, lakini nilikaa peke yangu, nikakaa hapo
Ulikaa kama muda gani?
kutoka saa 2, saa 1 ili bibi hakuwa ametoka usiku.
Saa 1 usiku. What was
Ndiposa nikaambia nurse mmoja, tafadhali enda tu theater uniangalilie.
Naam. Kama yuko.
Kama
Alikuja na majibu
akaniambia tu hayuko theater. Nikalala pale. Nililala, nakumbuka nililala kwa bench Kenyatta, nikingojea angalau nimuone. Ilifika saa 4
usiku
nikafanya kusneak, kujificha, nikaenda mpaka kwa ward ile niliambiwa akitoka hapo atapelekwa, huwa wanapelekwa huko aweza pona.
ili uangalie atapelekwa. Mara kwanza ulivyomuona kuingia pale, mara kwanza ulivyomuona kuingia pale kwenye wodi, kwenye akili yako nini kilikuja?
Ni kwa maana pale ndani niliambia Mungu ni asante, ni kwa maana ametoka theater.
That was the most important thing.
That was the most important thing in my life, just to see her alive, to see her alive, because my body, mwili ulikuwa una vibrate. Unajua ukipenda mtu umempenda, ukipenda mtu na roho yako yote unampenda.
True.
Kwa hivyo tukakaa next day, nikalala pale, nilikuwa nimelala pale, asubuhi ikafika, nikakimbia, nikanawa uso, nikarudi tena pale saa 7. Nilivyorudi pale sasa akanitambua lakini hangeweza kuongea.
Alikuangalia tu.
Aliniangalia tu, kwa maana zile pipe nilijua ni za maziwa, nilikuwa nimemletea maziwa. Kuna vile kuna kitu huwa wanawekewa na unainua ile pipe inaingia. Saa 10 ndio aliniambia. Saa akaniuliza nyumbani kuna uliacha nani? Unaona, ya kwanza.
Hao ndio maneno ya kwanza kuambia pale.
Nikamwambia nyumbani kuko sawa, unajihisi aje? Akaniambia ako sawa, amefanyiwa hiyo operation. Lakini hatungeweza kuongea sana, ni kwa maana unajua ile operation ilikuwa internal.
Ulimugu Yeah. So bado
Alitolewa vizuri, alitolewa na madaktari. Pia nataka kushukuru madaktari, walimtoa vizuri hiyo tumor, hiyo uvimbe.
uvimbe hiyo. Ulimuguza mke kwa muda gani hapo hospitali mpaka mkatoka?
Nilifanya kufukuzwa tu na Na masomo.
Kwa nini unafukuzwa?
Kukaa pale nilikuwa nataka kumuona tu, nikae pale ni encourage. Nimuone tu. Nilikalia kile kitanda.
Sasa askari wakasema a umetosha bwana.
Wakati sasa umeisha. So wakati wote wa kumvisit nilikuwa naenda. Alikaa pale 7 days. 7 days. Amchukua, kaenda nyumbani na ile mipira.
Naam.
Ile mipira ikakaa kaa, aliambiwa anaweza tolewa katika hospitali ambayo iko karibu. So ikakaa tena 14.
Hiyo mipira ni mipira ya kula.
Ya ile ya kukula, nawekewa kitu liquid.
So alikuwa anakula liquid hizo siku 7 plus kutoka mlivyotoka hospitali mlikaa siku ngapi nyumbani na hiyo mpira?
Alikaa other 7 days.
So wewe ulikuwa unamlisha, ulikuwa unampatia nini?
Yeah, namlisha, anampatia kama ni uji unamwekea pale.
Uji light.
Kama kuna light, kama ni maji pale. Hata wakati mwingine nikitoka kidogo kuwaso anajiwekea. Anainua. Kuna ile chupa imekuwa connected. Anainua, anaweka, inaenda kwa tumbo, lakini alikuwa ananiambia ni uchungu. Ni uchungu.
So alikuwa anaweza enda msalani mwenyewe?
Alikuwa anaweza pole pole tu. Lakini ule operation ilikuwa kali sana kwa maana ni kama wali interfere na one nerve. One nerve ya speech, ya speech.
Nerve ya mdomo. Aha. Naam.
Sasa mdomo ukakaa kidogo, kombo kidogo, na kukabaki ile shimo, kuna shimo hata wa leo tunashughulikia vile tunaweza kumfanyia another operation.
Kombo kidogo. Wow. Patrick, hii time yote ambayo unauguza mke wako kuanzia fibroids mpaka sasa hii tumor, ni kama ulikuwa uendi kazini ama vipi? Sasa ulikuwa una survive aje? Kulipa bili hospitali ulikuwa unafanya aje?
Nakwambia ni shida kwa maana ni kung'ang'ana. Chochote unachopata kinaenda pale. Nafanya kijikazi kidogo kwa madawa.
Ulikuwa unajihusisha na kazi gani wakati huo?
Pia nilikuwa mwalimu tu.
Oh, so at least
Nilikuwa mwalimu tu, lakini ninapewa ruhusa mapema.
oh, angalau uende ukaone mke.
Angalau niende. Siku hiyo nilikuwa nafunza shule inaitwa Kilimambogo Primary.
Na ilikuwa unaweza kuconcentrate na wanafunzi wako, kumark homework zao, kumark mitihani yao.
Unajikaza kama mwanaume. Unajikaza.
Lakini headmaster
Wakati mwingi unaambia Mungu sasa neema yatosha.
alikuwa anakuelewa yani.
Headmaster alikuwa ananielewa. Ananielewa. Hata popote ninapoenda kazi, nikiitisha ruhusa huwa sikatazwi.
Walikuwa wanaelewa story yako.
Hata jana niliitisha ruhusa, nikasema nakuja huku Radio Maisha, wakanielewa.
Wakakuelewa. So baada ya kupona huu uvimbe kwenye mdomo, natumai sasa mambo yakakuwa shwari, ukaanza kuenjoy ndoa yako Patrick.
Si vile kuenjoy, lakini sasa ile operation, ile kitu tumor sasa, si ilipelekwa katika lab.
Naam. Naam. Naam.
Ikawa diagnosed
Ili watambue ni nini yani.
ili watambue ni nini.
Naam.
Ikakaa almost one month ikichunguzwa ni nini.
Naam.
Nakumbuka hiyo siku nilikuwa nafanya kazi katika shule ya Ruiru. Juu nilikuja huku Nairobi kuwaso.
Naam.
Sasa pale nilikuwa shule inaitwa Eden.
Naam.
Nilikuwa Ruiru. Yeye ndio alienda kuchukua report. Alipoenda kuchukua report, nakumbuka hiyo siku alipochukua report, alichukua report na kaambiwa. Nakumbuka akinipigia simu, nikachukua simu, nikatoka nje nikaongea.
Naam.
Akaniambia, Patrick, sasa nimekufa.
Hao ndo maneno yake.
Sasa mimi ni kama sitaishi sana.
Hao ndo maneno yake.
Nikamuuliza ni kwa nini? Ni kwa nini? Sana sana napendanga kumuita Ngete. Ni kwa nini? Sasa akaniambia daktari amemwambia hii tumor si tumor tu, ni kansa. Hapo nikasikia mwili kama unataka kuisha. Nikijua ya kwamba hii ni janga kuu.
Baada ya kueleza kwamba daktari amemwambia ni cancer, ulichukua muda gani kumjibu?
Akaniambia ni kansa.
Ama ulimjibu nini Patrick?
Mimi ninakumbuka maneno ambayo nilimwambia, na nilimwambia kwa Kiingereza. Nikamwambia cancer will not kill you.
Yaani unajifanya strong, unajifanya strong lakini we mwenyewe.
Nikamwambia cancer, yes, hupenda sana neno la Mungu.
No.
Nikamwambia, "Cancer will not kill you. I have destroyed cancer in your cancer cells in your body now." Nikamwambia, "Sema amen." Akasema amen. Nikamuuliza maswali. Nikamuuliza ni wangapi saa hii tunaongea wamekuwa na accident na wamekufa? Akaniambia ni wengi. Nikamuuliza, wamekufa juu ya kansa? Hapana. Nikamwambia, "Be strong. Be strong and cancer will not kill you."
Hapo umeweka tu brave face yani.
Sasa hapo nimesikia uwepo umetoka juu mbinguni sasa. Sasa now I had to fight spiritually this cancer now.
Naam.
Nikauliza Mungu, kwani imekuwaje? Lakini nakumbuka nikamwambia achukue gari tupatane nyumbani, aende direct, na mimi nikitoka kufunza hapa nitakuja, lakini ajue kansa haitamuua.
Ulipata nguvu ya kurudi darasani kufunza?
Kwa maana machozi ilikuwa inamwangika, nilienda msalani kwanza, nikaenda nikalia kidogo. Kutoka pale ilikuwa tu ni noma tena, ilikuwa ni noma kwa maana machozi pia ilikuwa inataka kumwangika tena. Naye mkubwa alikuwa around na sikuwa nataka ajue ni nini kimetendeka.
So unajificha ficha kidogo yani.
Ajificha ficha tu, lakini ajipa nguvu. Sasa nikaenda darasani, jioni nikaenda nyumbani.
Naam.
Nilipoenda nyumbani nikamwambia hii mambo ya kansa sasa usikuwe na shida. Kuwe na shida, Mungu yupo, Mungu anaweza ponya, na yote tumeyapitia. Ni Mungu anayajua. Hata kama kuna murogi, nikamwambia hata kama kuna murogi alikuroga ama akaroga ndoa yetu, siku ya mwisho ya kiyama Mungu atatulipishia.
Naam.
Kwa hivyo tuendelee na maombi. Sasa tukaanza treatment, nikaanza another journey.
Journey ya kufanya chemotherapy.
Chemotherapy tukaenda, nakumbuka tukienda Texas Cancer kwa Mbagathi.
We.
Sasa tukaenda pale, akaambiwa lazima apewe 33 radiotherapy sections.
Sessions.
Hizo ni pesa. In fact tulisaidiwa sana na kadi ya NHIF sana, lakini tunang'ang'ana. Sasa akaambiwa pale lazima apewe, na apewe ile ingine inaitwa chemotherapy, akapewa 7. Hizo alipewa 7 mpaka ndio nilijua chemotherapy ukipewa kila nywele ya mwili yako zinatoka kabisa.
Zuia hilo wazo Patrick. Ni Patrick Musila Muia mwenye umri wa miaka 38, ambapo tangu ndoa yake mwaka 2004 hajawahi pata raha kuenjoy ndoa yake, lakini anasema kwamba anampenda sana mke wake, japo masaibu mengi ambayo amepitia katika ndoa yao na changamoto, bado anampenda mpaka leo. Je, ingekuwa ni wewe, ungeweza kutoboa kweli mpaka leo hii? Yuko hapa hivi na anaongelea swala hili la mke wake na yale matatizo ambayo anapata na mke wake. Yuko tunarudi muda usio mrefu na Survivor Series. Patrick 22277 kama una maoni, encouragement pia 22277 ama hashtag BillyNaTricky.